Kama mwanamke aliwahi kutoka kimahusiano au anatoka kimahusiano na aina hii tano ya wanaume, yani yale mahusiano ya by time, fahamu kabisa kwamba huyo mwanamke hajiheshimu wala haheshimu utu wake. Hata kama kwako anakunyima kitumbua, unatakiwa uweze kufahamu kwamba huyo mwanamke hajiheshimu wala haheshimu utu wake, kama aliwahi kutoka kimahusiano na aina hii tano ya wanaume ambao nitaweza kuwataja. Aina ya kwanza kabisa ya wanaume ni aina ya wanaume ambao wananunua malaya. Kama mwanamke aliwahi kutoka kimahusiano na aina hii ya wanaume wanaonunua malaya, huyo mwanamke hajiheshimu wala haheshimu utu wake, kwa sababu mwanaume anayenunua malaya utamuona katika marafiki zake jinsi walivyo. Kwa hiyo kama mwanamke aliwahi kutoka kimahusiano ya by time na aina hii ya mwanaume ambaye ananunua malaya, aheshimu utu wake wala hajiheshimu. Na pia aina ya pili ni aina ya wanaume ambao wanafanya kazi ambazo ni za kushindana kuwavua chupi wanawake, mfano kazi ya bodaboda, muuza chipsi, askari, walimu. Kama mwanamke aliwahi kutoka kimahusiano ya by time na aina hii ya wanaume, huyo mwanamke hajiheshimu wala heshimu utu wake. Na pia aina ya pili ya wanaume ni aina ya wanaume ambao wana makundi ya rika lao, yani rika lake. Kama mwanamke aliwahi kutoka au anatoka kimahusiano na aina hii ya wanaume ambao wana makundi ya rika lao, hii ni mojawapo ya aina ya wanaume ambao mwanamke anakuwa hajiheshimu kama alishawahi kutoka nao kwa mahusiano ya by time. Yaani mwanamke yote ambaye alishawahi kutoka kimahusiano au anatoka kimahusiano na mwanaume ambaye ana makundi ya rika lake katika mahusiano ya by time, huyo mwanamke hajiheshimu wala haheshimu utu wake. Na pia aina ya pili ya nne ni aina ya wanaume ambao wapo kwenye ndoa. Hii ni mojawapo ya aina ya wanaume ambao kama mwanamke alishawahi kutoka nao kimahusiano, yale mahusiano by time, ni kwamba huyo mwanamke haheshimu utu wake wala hajiheshimu. Na pia aina nyingine ya mwisho kabisa ni aina ya wanaume ambao wanagombaniwa na wanawake. Kama mwanamke alishawahi kutoka kimahusiano, yaani yale mahusiano by time na aina ya wanaume ambao wanagombaniwa na wanawake, huyo mwanamke hajiheshimu wala haheshimu utu wake. Kujiheshimu sio kuzungumza, bali ni matendo. Kwa hiyo mwanamke hata kama akiwa anazungumza kwamba anajiheshimu, kama alishawahi kudate na mwanaume wa aina hii tano katika mahusiano ya by time, huyo mwanamke hajiheshimu. Yaani hata aongee vipi anajiheshimu, ni kwamba haheshimu utu wake wala hajiheshimu. Na pia nikukumbushe, unaweza kupata kitabu hiki. Kitabu hiki kitakusaidia mno kuweza kuingia katika mahusiano sahihi. Mahusiano sahihi sio kuingia kwenye mahusiano yoyote. Kwa hiyo kupitia hiki kitabu kitakuelekeza namna ya kuweza kumtambua mwanamke ama mwanaume sahihi wa kuweza kuingia naye katika mahusiano sahihi ambayo yatajenga ndoa sahihi. Kitabu ambacho kinauzwa shilingi 15,000.